Ni ya uchungu, hata siwezi ongea sana. President si hayuko juu ya sheria, na huyu kijana alifikishwa kwa jela hapa. Tusiangalie ni nani ni nani, tuondoe hii serikali yote, na tukisema kuondoa tuanzie kwa MCA mpaka kwa rais. Hii vitu zote tufagie ziende nyumbani. Tusiseme ati huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, huyu sijui akwaje. Tutoe hii vitu zote tupeleke nyumbani, tuweke damu mpya, tuone nayo. Huyu mtoto ni mtoto mdogo, ni jamaa mdogo sana, ni kijana ambaye ako na future ya familia na taifa mzima. Jinsi kama umefuatilia vizuri kuona baba yake akilia, ukweli ni ya huzuni. Umezaa mtoto mmoja, umeinvest hapo maisha yako yote. Ule mzee ni mtu wa kutoa kware, kuchimba mawe, jameni, alafu unakuja unaua mtoto wake tu mmoja kwa sababu ati amesema ni nini? Amesema ile mbaya. Kwani Babu Owino akitusi Uhuru Kenyatta ya kwamba huyu ni mtoto wa umbo, haikuwa ya uchungu? Na Uhuru hakuwa rais, alichukua hatua gani? Mheshimiwa marehemu Kibaki, Babu na Mwamba hata alijiapa against yeye, alikataa, hakumtambua. Kwa nini hakuchukua hatua ya kumtembelea? Uongozi lazima uwe na hekima. Uongozi lazima utembee sawasawa na vile watu wanataka. Rais wetu ni kichwa ngumu, na tunaomba Mheshimiwa Raila awachane na huyu jamaa mapema. Hatutaki vitu ya kukaa huko zaidi, aondoke huko. Raila pia anachelewesha nchi kusonga mbele, kwa sababu watu wake wanakufa na yeye ananyamaza kwa sababu anakula. Hiyo kukula kwake raundi hii itamtoka. Ninaomba Wakenya tafadhali, tusiangalie chama, tusiangalie kabila, tuangalie mtu ambaye tunapatia uongozi ni mtu aina gani. Hii mambo imekuja kwetu, imekuwa kasumba kwa wananchi wa Kenya. Tunapatia mtu kwa sababu ya ukabila, tunapatia mtu kwa sababu ya uongo mingi, tunapatia mtu kwa sababu ako na pesa mingi, ndio inatuleta kwa hii shimo. Mheshimiwa Uhuru alisema huyu mtu namjua. Sisi huko nyuma tulilia Msando, ikaisha hivyo, tukalia Juma, ikaisha hivyo. Tumelia paka bodyguard wake Saliwawa, ama mkujua ule alikuwa askari wake ule Mkale, alikuwa na siri Kenei. Lakini sisi bado tuko tu pale tunaimba ati 10 bila break. Boss, tutoe hii serikali yote nyumbani, kwa sababu tutakufa zaidi, tutamalizwa. Huyu jamaa ana ajenda ya Wakenya. Huyu jamaa ajenda yake ni kuua vijana ambayo ni future president wa miaka inakuja. Anataka watoto wake tena wakuje watuongoze, kwa sababu wetu wanaenda, wengine wameenda tu juzi hapa, tukiona kwa parliament wanawawa tu kama kuku, eh? Na bado wengine ni hiyo tu ni media imeonyesha, lakini kuna wale wanakufa media ituonyeshi. Watu ni wengi wanakufa nchi hii.